Kwanza naomba niwatoe wasiwasi wa Tanzania. Mount Meru yetu ni ya kisasa sana.
Wow.
Sana, na idara yetu ya watoto ni top class.
Wow.
Kwa karibuni sana.
Taarifa njema.
Hatuwaombee watu waumwe, lakini pale mnapopata changamoto karibuni. Tuna kliniki zetu za watoto zipo kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa za matatizo mbalimbali. Na pia kuna huduma ya fast track ambayo pale ambapo una mama anaona labda hataki kusubiri, anaenda tu ile dawati ile la customer care, anawaambia yeye anatamani kuwa mgonjwa wa fast track, utaitiwa daktari wodini. Kwa hiyo na tuna wodi zetu nzuri sana za VIP, za first, za grade 1, za grade 2. Ni yeye tu. Kwa upande wa hilo jambo letu, kama alivyosema mwenzangu Dr. Sia, tarehe 18 hatutaki kusema tunaadhimisha, lakini tunatamani tuwapongeze wenzetu ambao walijifungua watoto waliozaliwa kabla ya wakati na wamefika mbali sana. Kwa hiyo kama idara na tukishirikiana pamoja na hospitali, tumeamua kuandaa kitu kidogo tu cha kuwapongeza hawa wazazi wetu. Tutaanza shule yetu pale saa 2 asubuhi, tutafanya maandamano kidogo. Na baada ya maandamano tutakutana pale nanili ndani ya Mount Meru pale eneo la Chapo. Ambapo tutatoa kidogo, nahitaji presentation. Presentation kuhusu hali yetu ya idara, tulikotoka, tunakoenda, mafanikio tuliyopata ni mengi sana. Na tutatoa zawadi. Tutatoa zawadi ndogo ya kuwapongeza wale wahudumu. Kwa sababu manesi wanaofanya kazi kwenye kile kitengo, kwa kweli nadhani wewe mwenyewe umefika uliona. Ya joto lile masaa 24 hawatoki kule ndani. Kwa hiyo kama sisi kama kamati ya idara ambayo ndio inafanya hayo maandalizi, kuna jambo letu kidogo tumeliandaa kwa ajili yao. Tukishirikiana pamoja na uongozi wa hospitali. Tunawakaribisha sana. Mjumuike nasi kwenye kuwapongeza hawa mama, lakini pia kwenye kuadhimisha hii siku muhimu.